Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu za kusimama hapa kuongea. Lakini dhahiri kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa kwa masuala aliyofanya nchini: afya, elimu, miundombinu, diplomasia, uchumi. Lakini mimi nitajilenga kwa aliyofanya kwa watumishi wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu ameamua kutoa kwa miaka miwili bilioni 26.3 kwa ajili ya ajira za watumishi nchini, lakini akatoa bilioni 23.1 kwa ajili ya kupandisha vyeo vya watumishi. Zaidi ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, akaonyesha uungwana wa kutoa msamaha kwa wenzetu waliopata janga la vyeti feki, kuachia bilioni 35.2 ziende kuwalipa hawa watumishi si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Lakini hapa kwenye ripoti yenu, kwenye hotuba hapa, Wizara ya Kazi imetuambia wameshalipwa wahanga 11,896. Ni kweli, hata mimi nimeenda kwenye mifuko ya jamii na Mheshimiwa Waziri nikupa taarifa. Lakini kuna 541 ambao hawajalipwa. Mifuko iliniambia hawajalipwa kwa sababu gani? Taasisi na wizara na idara za serikali hazijapeleka viambatisho vyao, vielelezo vyao ili walipwe. Kupitia kiti chako Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi taasisi ambazo zinajua hazijapeleka vielelezo hivyo vipeleke ili hawa wahanga walipwe, basi lengo la Mama Samia litimie. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na niwapongeze, mmekuja na elektroniki ya kuweza kutoa vibali vya ajira na mmefanya, maana mmetoa vibali vya ajira, mnasema mmetoa vibali vya ajira 8,000, lakini na imani hivi ni vibali vya ajira vya wageni. Hivi kweli vyuo vyetu vinatoa wahitimu kila mwaka, na kelele zetu hapa imekuwa ni kwamba hatuna ajira nchini. Tunatoa ajira 8,000 kwa wageni. Hili tunaandaa bomu na bomu kubwa. Yawezekana sheria inasema hivyo, lakini ilikuwa ni wakati ule hatujapata wasomi wa kutosha. Kama ni sheria ndo inatupeleka kule, basi tukaibadilishe hiyo sheria ili vijana wetu wanaomaliza kwenye vyuo vikuu waweze kupata hizo ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, wameongelea kukagua kaguzi za kiafya za usalama kazini, ni wapongeze, lakini mmefanya kwa asilimia 99 na mkapata ambao walikosea 173 na mkawachukulia hatua. Lakini mngefanya kwa asilimia 100 mngepata wengi zaidi. Mimi kuna viwanda ambavyo nimezungukia kwa wilaya ya Temeke. Kiwanda kile huwezi kuweka watumishi, sitavitaja majina, lakini nyie mwende mkavizungukie muone. Watumishi wamefungiwa mle, hakuna hewa, hakuna nini. Unauliza kisa ni nini? Wataibiwa. Lakini pale kuna maisha ya watu na usalama wa watu. Niwaombe Wizara ya Kazi mkazunguke, mfike 100% mtagundua mengi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna suala la kisheria la kuanzishwaji wa vyama vya wafanyakazi. Kifungu cha 9 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 inatoa haki ya wafanyakazi kuunda vyama vya wafanyakazi sehemu zao za kazi, na hili ni haki ya kikatiba. Na utaratibu wa kutumia haki hiyo kwa wafanyakazi unasemwa kwenye sheria namba 6 ya 2004, upo kwenye kifungu 45 ambao unasema sisi tukishaanzisha chama chetu kwa miezi 6 tuna haki ya kuomba kwa msajili wa vyama vya wafanyakazi ili atusajili. Lakini pale kumekuwa na mgogoro, na Mheshimiwa Waziri tumeshaongea mara nyingi, na wengine na wazuia wasiende sehemu zingine na zingine, nawaambia tutaongea, na bahati nzuri nikushukuru sana, nilivyopiga simu ulipokea kwa haraka sana. Lakini ukija kuuliza wanasema vyama vitakuwa vingi. Si sheria mmeitunga nyie?
Kwamba vyama kila mmoja na hiari, wakiwa watu 10 wanaweza kaanzisha chama chao sehemu ya kazi. Majibu yanakuwa vyama vitakuwa vingi sehemu za kazi. Lakini tukienda kwenye halmashauri unakuta kuna TARUGU, kuna CWT na TUGHE sehemu moja ya kazi. Tunachofanya, vyama vikiwa zaidi ya kimoja, viwili, vitatu, tunaangalia chenye majority ndo kinaingia kufunga mkataba kuanzisha baraza la wafanyakazi. Kwa hiyo hii haijakataza. Ni shauri tu wale walioomba kawapeni. Hivi mtu anaomba kuanzisha chama chake cha wafanyakazi, nyie mnasema lazima muulize chama kilichopo. Nani atakubali kije chama kingine? Hakuna atakayekubali. Sasa mkisema mnawauliza hamtapata, lakini mtakuwa mnataka kuibua migogoro ya vyama vya wafanyakazi na kwa watumishi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitegemea hapa walipomaliza ukaguzi wa hizi afya na usalama, mlitakiwa mtuwekee ukaguzi wa mabaraza ya wafanyakazi ambao sasa hivi yanakaguliwa na CAG, lakini sina mahali ninapoona. Na ninapozunguka kuna mahali bado mabaraza ya wafanyakazi hayafanyiki. Na tunajua mabaraza ya wafanyakazi ndo bunge la wafanyakazi, sehemu ya kazi, ndo daraja la kujenga mahusiano. Sasa hapa mtatuonyesha kabisa. Sasa niwaombe, wakati mnahitimisha, mtuambie mabaraza mangapi yamefanyika, wangapi hawakufanya kihalali, na ni wangapi mmewachukulia hatua kama mlivyosema huku kwenye kukagua usalama na afya kazini. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende sasa kwenye 10% ya halmashauri. 10% ya halmashauri tumeamua maafisa maendeleo ndo wawe wafanyaji wa kuangalia mikopo ile na kuwapa watu mikopo, baraza la madiwani kishapitisha. Lakini halmashauri zote nilizozunguka, kilio cha maafisa maendeleo wanasema waondolewe hiyo kazi, inawafanya wasitende kazi yao. Kwanza wanaifanya bila utaalamu, pili inawajengea mahusiano yasiyo sahihi kwa chini wakirudi kwenda kufanya kazi yao ambayo ni ya kuelimisha kwenye jamii, malezi, mahusiano. Sasa hawawezi kwenda kwa sababu wakienda wanaenda kudai ile mikopo waliowapa wale wakopaji. Kwa inawaweka kwenye wakati mgumu. Ifike wakati sasa tuunde vitengo ambavyo vina wataalamu, vina waafisa mikopo, vina wahasibu wa kuweza kuwapa hii mikopo. Yawezekana ndio maana hela zinapotea hizi. Huyu anayetoa mkopo hana utaalamu wowote wa kutoa hiyo mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri tu kwa management ya utumishi wa umma. Mmefanya mengi sana Mheshimiwa Jenista, nakupongeza, na najua ambaye amechukua kiatu chako naye ataenda kufanya hivyo, lakini kuna tatizo moja la kutotoa taarifa. La kutotoa taarifa. Wasaidizi wenu hawatoi taarifa. Kumbe taarifa, communication is power. Leo hii Mheshimiwa Rais alikubali kwenye bajeti ijayo hii tunayojadili sasa iwekwe bajeti ya kufungua barua za promotion za 2016-17. Lakini nilikozunguka kote watumishi hawajui. Na nilikuwa nawauliza maafisa utumishi. Sasa kama watumishi wenyewe hawajui, rekodi mmezipata wapi za kuwafanyia bajeti hao ambao walipewa barua zao wakanyang'anya? Sasa ni jambo zuri Mheshimiwa Rais amefanya, lakini hatulitangazi kuonekana ni swala zuri amefanya, likamjengea mahusiano yeye na watumishi. Niombe tukafanye hizo nyaraka zisiwe siri. Nadhani nyaraka ikishatoka sio siri. Zamani tulikuwa tunabandikiwa kwenye kuta, mnasoma kilichotolewa, kwa sababu ikishakuwa wameiundergrade sio siri tena. Lakini unakuta wanakaa nazo kama siri, watumishi hawajui. Lakini kuna mikopo ambayo imepelekwa kwenye manispaa. Zamani ilikuwa ni kwa serikali kuu, mikopo ambayo watumishi hukopeshwa kununua magari, vyombo vya usafiri. Lakini hizi milioni 300 zinazoenda kwenye manispaa watumishi hawajui. Unaambia Mheshimiwa Rais na nyie amewaletea mikopo, mkope mnunue vyombo vya usafiri, wanaona kama unawaletea na hao hawajui. Sasa unamuuliza mkurugenzi, unamuuliza maafisa utumishi, mnagawaje hizi hela kama watumishi hawajui? Na hizi kawaida yake hufanyiwa kamati inayoingiza vyama vya wafanyakazi, Na wawakilishi wa kila idara kuweza kugawiana hizo hela, lakini hawajui. Sasa kwa tafsiri iliyopo ina maana zinafika wakubwa wanagawiana wao mikopo, watumishi wa kawaida hawajui. Niombe ili iende ikafunguliwe. Baada ya hapo Mheshimiwa, naunga hoja mkono.